Mtazamaji, ni kipindi cha Ujumbe wa Leo kinachoandaliwa na studio za Habari Maalum Media Arusha nchini Tanzania. Jina langu ni Edith Laizer. Asante sana kwa kujiunga pamoja nasi siku ya leo. Tunaendelea na ujumbe ambao tumeuanza katika kipindi kilichopita kuhusiana na kushinda vizuizi, kushinda vizuizi vya adui. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Oke Mgonja wa kanisa la Lift Him Up lililoko Sanawari Arusha nchini Tanzania. Lakini pia tutakuwa na mstari ambao tutagundua pamoja na wewe hapo ulipo mpenzi mtazamaji. Bila shaka utajifunza mambo mengi sana kuhusiana na kushinda vizuizi. Ni wakati mzuri sasa ambapo tunaenda kugundua mstari wa Biblia, kujadili, kujifunza kwamba tunajifunza nini katika mstari ambao tutakwambia tu. Na tayari niko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Oke Mgonja. Wakati huu tufuatane pamoja na wewe hapo ulipo, uko na familia yako, popote pale ambapo unatutazama, basi tushirikishane mstari huu. Karibu sana mchungaji.
Asante sana.
Tunafurahi sana kuwa pamoja na wewe na ni nafasi nzuri sasa utusomee ule mstari ambao tutaugundua siku ya leo.
Ya, mstari huo uko katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 16 na mstari mdogo wa 19. Mstari huo ndio tutakaojengea hoja ya kushinda vizuizi. Tunajua kwamba vizuizi vyetu asilimia kubwa vinatokana na upinzani katika maisha, na upinzani huo unatoka kwa adui yetu mkubwa anaitwa Shetani. Katika mstari wa 19 anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakaolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Huo ndio mstari wetu ambao tunagundua siku ya leo, mpenzi mtazamaji, tufuatane pamoja. Labda mchungaji, katika mstari hii wewe unaelewa nini hapa katika hii mstari?
Mimi ninaelewa tu kwamba Mungu alitaka tushinde. Neno hili funguo ina maana ni kiwezeshi, kwamba pale mahali popote ambapo patakuwa kuna kizuizi, ametoa funguo za kufungua ule mlango katika kile kizuizi. Kwa hiyo mamlaka ya kufungua amepewa mwanadamu, mamlaka ya kufunga amepewa mwanadamu. Sasa kwa nini tukubali kufungiwa, kuzuiwa?
Na Mungu ametupa funguo.
Na Mungu ametupa funguo. Kwa hiyo naona tu hapa kwamba kuna tatizo la kutokujitambua na kukaa katika mapenzi ya yeye aliyetoa mamlaka hiyo, ili tuweze kufika au kuingia popote tunapotaka kuingia. Kama unataka kuingia kwenye baraka, amekupa funguo. Funguo ni neno lake, kwamba toa, ukitoa utabarikiwa.
Wakufungua baraka. Utabarikiwa.
Kama unataka kupona, ametoa funguo kwamba ukiamini utapona. Mahali popote alisema ukiamini, imani yako imefanya nini? Ni funguo hizi, imekuponya, imekufungua.
Imefungua.
Eh? Kwa hiyo ina maana kwamba utakapotumia funguo zile ulizopewa, basi utaingia mahali popote unapotaka kuingia na utakuwa umeshinda vizuizi.
Yeah. Ndio. Mimi nagundua jinsi ambavyo Mungu kwanza anatuthamini sana. Hapa bado katika haya maneno naona jinsi ambavyo Mungu anatupenda.
Yeah.
Kwa sababu mahali pengine kwenye Biblia tunasoma kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo Mungu alitaka kujua kwamba hizi funguo anazotupa tutapita sehemu yoyote ile kama tutamwamini. Na mara nyingine tu wanadamu tunashindwa labda kuamini. Tunapitia mambo mengi, tunahangaika kwa akili zetu, tunatumia akili za kibinadamu na hatufanikiwi. Lakini tunao ufunguo ambao ni neno la Mungu.
Yes.
Na ufunguo huu ambao ndio unaweza kutusaidia tukashinda vizuizi vyovyote vile. Kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo hapa duniani, vizuizi vingi.
Yes.
Unataka kufanikiwa, kuna mtu anakuja mbele yako anakuzuia. Unataka kuendelea mbele, kitu kinasimama mbele yako kukuzuia kwamba usisonge mbele. Lakini siku ya leo tunajifunza hapa kwenye hii mistari kwamba Mungu ametupa ufunguo, ufunguo ambao tunaweza kuutumia na tukasonga mbele, tukafungua baraka, tukashinda Vizuizi, tukasogea mbele zaidi katika kumpenda Mungu. Labda kitu kingine ambacho umekigundua hapo pia.
Mimi ninagundua tu kwamba Mungu hakutaka tushindwe, hakutaka hivyo, na hii ni roho yake. Ndio maana alimtoa mwanaye akaushinda ulimwengu, na sisi tukiwa watoto wa Mungu alitaka tushinde, tusizuiwe. Hicho ndicho Mungu alichotaka. Mimi naamini hata wewe mtangazaji, dada yangu Edith, kwamba hata wewe ungependa mtoto wako ashinde mtihani wa darasa la 7 ashinde mtihani wa form 4, kisha aende chuo kikuu.
kabisa,
Kama wewe unataka hivyo, Mungu naye aliyetuumba kwa mfano na kwa sura yake hakutaka tuonje mauti bila kushinda kila kizuizi tulichowekewa katika maisha yetu.
Kwa hiyo Mungu ni zaidi, pengine yale ambayo tunayatamani sisi, Mungu anatamani zaidi tufanikiwe. Pengine pale ambapo tunatamani tufanikiwe, Mungu anatamani zaidi ya sisi kwamba tufanikiwe, lakini ni pale tu mara nyingine tunashindwa kutumia vizuri huu ufunguo ambao ni neno la Mungu. Mpenzi mtazamaji, ndivyo tulivyojadili katika mistari hii ya Mathayo 16 kuanzia ule mstari wa 19. Mungu ametupa ufunguo, na jinsi ulivyo hivyo Mungu hatamani kwamba uendelee na hali hiyo, anatamani kwamba uwe na hatua nyingine, usonge mbele, lakini ufunguo ni Yesu Kristo. Bila shaka na wewe pia umejifunza kitu hapa katika hii mistari, pamoja na rafiki yako au familia yako yoyote yule ambaye mmekuwa mkishirikishana. Utuambie kile ambacho umegundua katika mistari hii. Umegundua nini kuhusiana na Mungu, lakini umegundua nini kuhusiana pia na mwanadamu, na hili neno utalifanyia nini katika maisha yako? Tunaona jinsi ambavyo Mungu anatupenda sana na ametupa ufunguo huu ambao ni neno lake. Wewe utafanya nini na mistari hii? Tushirikishe kwa namba hii ya 0754 676857, 0754 676857. Utuambie kwamba utamshirikisha nani na kile ambacho umeelewa katika mistari hii. Tunasonga mbele na kipindi hiki cha ujumbe wa leo kutoka studio za Habari Maalum Media Arusha nchini Tanzania. Ni wakati wa kusikia mafundisho ya neno la Mungu. Ujumbe wetu tunaendelea nao kuhusiana na kushinda vizuizi vya adui. Tufuatane sasa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Yoke Mgonja. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana. Basi nimshukuru Mungu kupata nafasi hii ya kuzungumza na wewe mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha habari maalum. Somo letu linasema kushinda vizuizi, na ni kitu cha msingi sana cha kuweza kukipa fahamu zako na akili zako, kwa sababu nia ya adui yako ni kutaka wewe usifanikiwe. Sasa kama nia ya adui yako ni kutaka wewe usifanikiwe, unachotakiwa ni kutafuta namna ya kufanikiwa, yaani kile kilichokuzuia kukishinda. Vizuizi ni vingi, sitavisema, ila nataka niseme tu njia pekee itakayokufanya uvishinde ni mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kumwamini Mungu uliye naye dhidi ya hicho kizuizi. Kila mtu anazuiwa kwa njia nyingi. Kila mtu ana vitu vyo mbele yake vilivyosimama. Utakapomwamini Mungu zaidi ya hilo tatizo au hicho kikwazo, hapo utaanza hatua ya ushindi. Unaamini vipi? Unaamini vipi? Duniani maisha yetu haya hatupaswi kutawaliwa na tunayoyaona. Tunapaswa kutawaliwa na tusivyoviona, kwani tusivyoviona vina nguvu zaidi ya vinavyoonekana. Mungu haonekani kwa macho, Shetani haonekani kwa macho, malaika hawaonekani kwa macho ya damu na nyama, mapepo na mashetani haonekani. Hivyo ndivyo vyenye nguvu. Ndio maana Mtume Paulo anapiga kelele, anasema basi enendeni kwa Roho. Anataka kwamba uamini vile vya rohoni kwamba vina nguvu zaidi ya vilivyo mbele yako unavyoviona katika macho yako ya kawaida. Wewe humuoni mume wako, labda hayupo, au huoni pesa maana haipo, Unachotakiwa ili ushinde hicho kizuizi ni kuamini kwamba Mungu ni zaidi ya kizuizi kilicho mbele ya maisha yako. Yeye Mungu, au niseme hivi, vilivyo rohoni ndivyo vilivyoleta vilivyo mwilini. Hivi tunavyoviona, wenzetu walio rohoni walivisema vikawa. Mungu ndiye aliyesema na pawe na maji yakatokea, pawe na miti yakatokea, pawe na watu wakatokea. Hata hao majini ni malaika ambao Mungu alisema pawe na malaika, akawatengeneza akawaumba, wakatokea. Yeye ni zaidi ya shetani, maana hata yeye alimuumba akiitwa Lusifa. Sasa yeye Mungu ukimwamini kwamba ni zaidi ya kizuizi hiki, zaidi ya roho hii, hapo unatoa ufunguo wa kuanza kushinda ile roho iliyo mbele yako. Acha kuinua unachokiona, yaani usiliinue tatizo lako kulifanya kubwa zaidi ya Mungu uliye naye. Kwa hiyo cha kwanza, amini Mungu zaidi ya hilo tatizo. Lakini jambo lingine, ili ushinde hicho kilicho mbele yako, jaribu kuhakikisha unatanguliwa na mambo uliyowahi kuyashinda. Usiweke mbele ya macho yako yale ambayo uliwahi kuyashindwa. Chukua mfano wa yale machache ambayo uliwahi kuyashinda, yaweke mbele yako. Mimi naamini mwanadamu, hakuna mwanadamu ambaye hajashindaga kitu. Acha kuchukua mifano ya walioshindwa na mambo fulani. Shetani atakwambia angalia, fulani aliugua ugonjwa kama huo alafu akafa, anaweka hilo mbele yako. Lakini wewe ukichukua ukisema kwenye Biblia kuna huyu aliyekuwa hawezi, Yesu akamponya. Hilo likiwa mbele yako, umeshinda hicho kizuizi. Washindi siku zote hawachukui mfano kwa walioshindwa. Washindi wanachukua mfano kwa walioshinda siku zote. Kwa hiyo hakikisha Mungu ni zaidi ya hiyo. Lakini la pili, chukua mfano, weka mbele yako walioshinda. Ukiwaweka mbele yako utashinda. Au zungukwa na washindi wa jambo ambalo liko mbele yako. Ukizunguka na walioshindwa utashindwa. Na kutamkia leo, wapo washindi wengi katika neno la Mungu hili. Wapo wengi, wapo washindi wengi ambao walishinda visivyoonekana. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Yoshua au kusoma Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, unakutana na kijana mmoja anaitwa Elisha. Elisha anamuona mshindi aitwaye Eliya mbele yake. Wanavuka wanaenda Yordan. Wanapofika Yordan, eneo hili liliwahi kufika, kuna mto, kuna maji. Eliya akasema, akashika lile koti lake, akapiga maji, wakapita, wakashinda kikwazo cha maji. Naposema maji, ninamaanisha maji kabisa, kwamba alifika mto haukumzuia, akapita, wala hayakuwa majini au mashetani. Yeye alikutana na mto, mto ukampisha njia, akapita. Walipopita wamemaliza aliloendea, Eliya ametwaliwa. Elisha anaporudi sasa, anakutana na kikwazo kile kile kiko mbele yake. Anapokitazama kikwazo kile, anamvuta mshindi anayeitwa Eliya, anamweka mbele yake, naye anashika koti lake vile vile, anasema hivi, kama Eliya alishinda na mimi nitashinda. Mtazamaji, wapo washindi walioshinda. Kama huzai, acha kumchukua mama asiyezaa jirani yako awe mfano kwako. Mchukue bibi aitwaye Sara, mweke mbele ya macho yako, kwamba mama wa miaka 80 na kitu alipokea mtoto. Mweke mbele yako, utashinda. Acha kuchukua, kama wewe ni mgonjwa, acha kuchukua aliyougua mpaka wakafa. Shetani atakwambia, unajua wewe, angalia mjomba naye aliugua pumu, alipougua pumu ikaja athma, athma mpaka akafa. Kwa hofu na mashaka inaingia. Hapana, mwamini Mungu zaidi ya hilo tatizo au hicho kizuizi. Wachukue ambao waliwahi kushinda, Waliwahi kuteseka lakini wakashinda. Wao wakikutangulia mbele, wewe utashinda, hakuna kitakachokuzuia. Kuna jamaa waliambiwa na Mungu kwamba Yeriko hautawazuia. Wakafika ukuta la Yeriko limezunguka, hawawezi kupenya, ukuta umekuwa kizuizi, hawawezi wakaingia. Lakini maandiko yanasema Mungu akawaambia, zungukeni mara ya kwanza na mara ya saba pigeni kelele. Maana yake nini kupiga kelele? Nisifuni mimi, niaminini mimi, mtakaponiamini mtashinda. Mtazamaji, amini aliyeshinda. Tuna mmoja anaitwa Yesu Kristo. Yeye alishinda vyote, maandiko yanasema. Pale mahali ambapo pana kushinda, tatizo lilo mbele yako, wewe ukimwamini yeye, ukamweka mbele zako, wewe unakwenda kushinda.
Nikushukuru sana mchungaji kwa somo la siku ya leo, kushinda vizuizi.
Asante sana.
Na mtazamaji ameweza kujifunza kitu kwamba hawezi pasipokuwa na Yesu Kristo. Karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.
Tunafikia mwisho wa kipindi hiki cha ujumbe wa leo kuhusiana na mada hii ambayo tumeianza katika kipindi kilichopita, kushinda vizuizi. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki katika kipindi hiki, mimi ni Edith Laizer, nikutakie baraka za Bwana.